Watake waume kwa sababu ndoani kuna raha, kuna mengi.
Na wazee watahafiki kama leo mwanamume leo kama leo anakubuhu hajaoa kwa mahari mengi.
Kwa hiyo nasema mahari yapunguzwe.
Mtazamaji wa Djstv, Harusi Mitaani ni kipindi rasmi ambacho kinakujia katika channel yetu ya Djstv, subscribe sasa. Na leo tuko maeneo ya Mkwajuni. Kama unavyoona sherehe ambazo zinaendelea. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Hadija Juma Mtumwa.
Hadija Juma Mtumwa. Hapa pana kitu gani ambacho kimetokea
Hapa katika mji huu leo tuna sherehe ya harusi ya kaka yetu.
kaka yenu? Na unachukuliaje sherehe hii ya harusi kama wewe?
Kama mimi tunachukulia yani pambe, tumefurahi kwa sababu hawa watu wamependana zamani.
Hebu tupe neno moja. Unajua siku hizi waume wanakuwa tabu na vijana wengi wanakuwa wanazungumza kwamba wanawake kwamba wanakuwa wanachelewa kuolewa. Ili swala lipo ama?
Hili swala halipo, inategemea na riski inapoangukia.
Kwa hiyo wewe kama wewe unatoa wito gani kwa wanawake ambao wanakataa waume? Kwa sababu kuna wanawake wanakataa waume. Ili swala vipi?
Watake waume kwa sababu ndoani kuna raha, kuna mengi yanatokezea, wapate kizazi ili baadaye kipate kuwasaidia.
Wewe ushaolewa?
Mi bado ndio bado riski bado.
Kwa nini hujaolewa? Unaitwa nani mama?
Mosi bora mteza.
Ehe, mama wewe ni mtu mzima tayari. Unaonaje harusi za zamani na za sasa?
Harusi za zamani tofauti na sasa hivi.
Kivipi?
Harusi za zamani tunaposhwa, hatuwaoni wachumba. Lakini leo tunawaona wachumba, watoto wetu wanawaona wachumba mpaka wanakubaliana, ndo wanaoana. Lakini zamani unapewa tu mume hujamuona
Inasemekana zamani kwamba ilikuwa mahari ni bei rahisi sana.
sana.
Na sasa hivi vipi?
Sasa hivi mahari mengi, kwa sababu watoto wengi wetu hata hawataki kuoa kwa mahari mengi.
Zamani ilikuwa
Zamani ilikuwa hakuna mahari mengi, kama 300 400 kunaoa.
ala 300 400 unaoa.
400 kunaoa, ehe.
Na ndio maana wanaume wengi wanaoa.
Wazee wengi wanao wazee watahafiki kama leo mwanamume leo kama leo anakubuhu hajaoa kwa mahari mengi.
Kwa hiyo wewe unatoa wito gani kuhusu kwa jamii?
Mahari yapunguzwe, watoto waolewe.
Bado tuko na kipindi cha Harusi Mtaani. Djstv ndo mpango mzima. Mama, habari yako?
Salama, hujambo?
Sijambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, katika mtaa huu hapa naona leo pambe pambe, pana harusi nini ama nini?
Bana harusi
Na hebu tuambie harusi za zamani na za sasa zikoje?
za zamani nzuri sana kuliko za sasa.
Kivipi?
Ehe, tofauti.
Kwanza jina unaitwa nani?
Mimi jina langu Wajao.
Wajao. Sasa kwa nini unasema zamani na sasa tofauti kivipi?
Zamani ilikuwa mahari japo shilingi 10 kanao wa mtu.
Unadhani kitu gani kinachowafanya wanaume wasioe sasa?
Mahari makubwa.
Wewe kama mzazi unasemaje?
Mimi nasema mahari yapunguzwe.
Sasa vipi kama nitakuja kwako, pengine mahari itakuwa kiasi gani mama kumtaka binti yako?
Mimi binti yangu kutampata kwangu mimi, lakini kana wazee.
Sasa mahari utasemaje?
Mahari mie lete japo milioni 1 takupa.
Tuko katika kipindi cha Harusi Mtaani na leo tumeingia moja kwa moja katika maeneo ya Mkwajuni. Tunafanya interview. Fari yako?
Nzuri kwema.
Kwema, wewe naona ni wa sasa.
Ndio.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa kama Alhamisi.
Kama Alhamisi. Ushaolewa?
Nsholewa.
Mahari yako yalikuwa kiasi gani?
Mahari yangu ilikuwa 300,000.
300,000. Hii mbona rahisi sana?
Ndio kipindi cha enzi za nyuma, tofauti na enzi tuliokuwa nayo sasa hivi.
Ehe. Kwa hiyo wewe mama sasa hivi unatoa wito gani kwa jamii?
Wito wangu nataka jamii tuzurishe pamoja mahari, kuhusu mahari hasa kutoka watoto wanaume na wa kike, yawe mahari kidogo yapunguzwe. Maana kwa sababu kukamatiwa harusi zinakuwa nyingi na mahari yanazidi kupanda juu.
Kwa hiyo unaomba yapunguze mahari.
Naomba mahari yazidi chini kupunguzwa.
Vipi labda huna binti ambaye tayari ashakuwa mkubwa?
Binti bado sijapata kuwa mkubwa.
Wewe kama binti yako unataka mahari kiasi gani?
Mahari yangu hata kama 500,000, 600,000 mpaka 900,000.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Djstv, tuko katika sherehe na kama unavyoona watu wengi sana harusi mtaani.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.